Naueleza ukweli ulio, sifanyi haraka wala mbio mbio. Mapenzi hupata asomjia nayo, hupata mashaka ayatafutayo. Kama huyajui uliza wenzio. Mapenzi hupata wasonjia nayo, hupata mashaka wayatafutayo. Kama huyajui uliza wenzio. Jipeleleze usiulize, usitafute mbaya mjue wewe mwenyewe.
Alafu jambo moja hapa nipo si pangu.
Eh? Mhm. Hapa.
Ehe, hii nyumba tumekodi mimi na wanangu na mama watoto wangu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, sasa mimi pa kukaa sina, niko kwa mke na huyo mke ana nyumba ya mwanawe.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, wakati wote akinitimua sina changu.
Mm.
No.
Akutimui sana kupenda bwana, akutimua nini eh?
Umegeuka.
La, mambo geuka.
Ehe, akinitimua sina pa na nyumba kwetu Sogea sebleni, lakini sasa nyumba ya famili na watu wengi.
Sawa. Mm. Mhm. Wapi? Sogea. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unaona, mtoto kwamba nikiumwa na kimbilia hapa
Mm. Mm. Lakini wewe ulipata kununua kiwanja mzee Hamisi Juma? Ulipata kununua kiwanja kule wapi kule? Hakupata kununua kiwanja.
wapi
Ah, mzee Hamisi. Ukununua?
wapi sasa kiwanja ndio hicho kwetu.
Hujai kununua? Mm. Chapo sogea.
Ehe,
Mm. Mm.
ndio kwa kwetu, wamena wazee wangu sasa wamekufa wao, wametakia si wawili, tuko wawili, mimi na ndugu yangu mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Basi sasa ndugu yangu mwanamke yuko wapi?
Mm. Mm.
Karara kwa mwanawe. Sasa hiyo nyumba iko hapo hapo ya family.
Mm.
Ehe, sasa mimi ningeomba kwamba na leo nipate nyumba ya sehemu ya kuishi na wanangu.
Sawa. Mm. Nyumba. Mm. Lakini umeona majumba anajenga Mheshimiwa Rais hapa? Majumba anajenga Mheshimiwa Rais umeona hapa Zanzibar? Ushawahi kumuomba?
Sijamuomba. Sijamuomba. Sifiki eti.
Basi ufika Mheshimiwa Rais, ah, hujataka. Rais huyu? Ah, hujataka tu. Basi tutapeleka kilio chako hicho.
Nani alona nipate pa kuishi mimi na wanangu.
Tutapeleka, mimi nitamwambia Mheshimiwa Rais. Sawa. Sahihi, sahihi.
Wanangu watatu, wanawake wawili, mwanamume mmoja.
Sahihi.
Lakini hata pa kukaa hapa tulipo nyumba ya watu hii.
Mm.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo tuna chumba kimoja cha mama, sisi tunaishi na mama yetu, huyu anaishi alipata kiinua mgongo, lakini kiinua mgongo cha zamani sio cha sasa hivi, kaenda kuishi hana, kachukua pesa kaenda kuishia kwenye nyumba ya familia.
Mzee hakuwahi kununua kiwanja pengine kujenga banda hivi. Hakuwa na banda lolote ambalo kwa kishajenga.
Matokeo yake sasa hivi kuna mzozo. Hatuwezi kusema mengi, tunatosha hapo hapo.
Haya, ukiachilia changamoto hizo, changamoto za kiafya zaidi anasumbuliwa na nini? Labda ingawa pengine ugonjwa, wanahabari wanajua
Huyo akapoteza nguvu mwili mzima, lakini vile tunamshughulikia shughulikia, tunampikia hichi, tunafahamishwa mpe hichi. Sasa hivi zaidi kinachomsumbua kwanza kiunoni kwenda chini hana nguvu za kusimama mwenyewe.
unafanya dawa za kuchua nini?
Zishafanywa sana, lakini ndio hivyo hivyo kuchoka.
Hospitali wameeleza ni nini shida ya mgongo
Tumehangaika, ana foda la hospitali Tanzania ndo dokta. Tumehangaika sana hospitali mwezi mmoja tumeenda wakamunga kitengo cha kula madawa, tukaenda hospitali nyingine tukagomba, kwa nini mkamunga kitengo cha dawa za pressure wakati huyo hana maradhi ya moyo wala pressure? Wakasema msimpe hizi dawa. Na toka tuache mwaka mmoja na nusu hana mapigo wala hana pressure, ni kama kawaida. Kwa hiyo changamoto inamsumbua ni hiyo nguvu, sijui inatokana na nini. Vipimo, kila kipimo kinasoma vyake. Tukaenda huku sijui ana uvimbe kwenye njia ya haja, ukaenda kwingine huyu hana uvimbe. Na nikasema dokta gani? Sasa tukasema tumeomba Mnazi Mmoja. Tukaenda hospitali ya private, kipimo cha mwili mzima kikasema kama alitembelewa na stroke haikumpata kwa sababu hana pressure wala sukari, kilichomsaidia. Tukaenda kwingine wakasema hajatembelewa na pressure na stroke, ana mzunguko wa damu unaishia hapa unashuka chini. Tukaenda kipimo, yani kila kipimo kinatambia vyake.
vitu vyake, haiko consistent
Ndio watu wakasema mpelekeni Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam anataka bima.
gharama, na hakuna katika familia ambayo ana bima. Mko ngapi?
Hata ikiwepo hamna kusaidiana, kila mtu na maisha yake.
Bado kuna
Kashachana naye mama, sikatostiri tu tumtibu baba yetu, kwa sababu mkewe anasema hamwezi, mgongo na muuma, tumsaidie, kashachoka.
Huyu mama yeye kashachana naye toka si wadogo. Anasema nikikuwatalieni mtateseka, mnaweza mkajiua bure, maana mtaenda naye wapi? Kwenye familia kule kuna maneno, na ndio maana wakutaki. Kuna maneno na sisi pia tumewaachia wao tu. Ndio maana tuomba serikali tusaidie japo banda tu.
Ujio wetu huu umekuwa wa manufaa kwa Baraza la Sanaa, na mimi kwa nafasi yangu kama mrajis ambaye ndo nawasimamia wasanii wote kwa upande wa Zanzibar, ambao ndo nawasajili kwa mujibu wa taratibu na miongozo ya sheria ya baraza, tumekuja kumtembelea mzee wetu huyu anayejulikana kwa Mzee Hamis Juma Akida, maarufu Akida, kutoka katika kundi la Culture Modern Taarab. Ni kundi ambalo kwa muda mrefu katika makundi ambayo yalianzishwa upande wa Zanzibar kwa kutokana na maudhui ya nyimbo ambayo yanapigwa kutokana na asili ya taarabu asilia zilizokuwa zinapigwa katika makundi ya mwanzo kuanzishwa wa Zanzibar. Tumekuja kwa ajili ya kumtembelea na kumjulia hali, lakini pia kuangalia hali yake halisi ya tatizo alilokuwa nalo. Familia wamejaribu kutuelezea kuhusiana na tatizo lililomkuta huyu msanii wetu mkongwe ambaye kaimba nyimbo maarufu inajulikana culture kipindi hicho, kama hujui uliza, ilikuwa naimbwa sana na inaendelea kupigwa hata katika vyombo vyetu vya ZBC. Niseme tu wazi, na hususan kwa wasanii hawa ambao bado ni wachanga, kuna nyimbo mbalimbali ambazo zimeimbwa kutoka Culture Music Taarab na hata hizi taarabu nyingine za asilia, na hususan kupitia hawa wasanii wetu wakongwe, kuwataka kutotumia maudhui yoyote ya nyimbo ambazo basi zimeimbwa kupitia wasanii wetu hawa wakongwe, pamoja na kwamba tayari kuna utaratibu maalum umewekwa kupitia COSOZA kwa ajili ya kulinda zile haki miliki. Kwa hiyo niwatake kwa manufaa ya haya maisha ambayo wasanii wetu wanakwenda kuishi, pamoja na kwamba sisi baraza tunajipanga katika kuwanyanyua wasanii wetu hususan hawa wakongwe ambao wanaumwa, ili kuhakikisha kwamba wanajikita katika maendeleo ya kukuza zile sanaa zao, lakini pia kuzilinda sanaa zao katika kujitengenezea kipato. Baraza la Sanaa sasa hivi tumekuja na mikakati, tunakuja na mikakati mizuri kwa ajili ya kutengeneza hali halisi ya sanaa Zanzibar, na hususan kupitia wasanii. Kwanza kuangalia ile hadhi zao na kuangalia pia kipato chao, jinsi gani watakwenda kukitengeneza. Sasa hivi kuna baadhi ya taasisi zimekuwa zinakuja sana kwa upande wetu Zanzibar, hususan kupitia wadau, tunashirikiana nao kwa namna moja au nyingine. Kuna taasisi ambazo juzi kati tumekwenda kuzindua taasisi ambayo inahusika na masuala ya haki za wasanii, Zanzibar Artist Rights Initiatives, kwa kushirikiana pia na Wizara ya Biashara, jinsi gani tunakwenda kuwanyanyua wasanii wetu hawa, hususan hawa ambao waliokuwepo, ili kuondokana na changamoto kama hizi ambao wanakutana wasanii wetu. Pamoja na kwamba baraza tunataka kufanya jitihada za kuendeleza kufanya warsha mbalimbali, kuwapatia mafunzo wasanii wetu kuhusiana kwanza na personal branding zao, lakini pia jinsi gani kwamba kuitumia sanaa kwamba ni uchumi, lakini pia ni kipato, na jinsi gani ya kuweza kupata wigo au yale matawi ya kuweza kuvuka kwa ajili ya kukuza zile sanaa zao. Kwa hiyo baraza tunakwenda pia kubadilisha sheria ya Baraza la Sanaa ambayo hii sasa moja kwa moja itakwenda kutatua zile changamoto zote ambazo zinakwenda kuwakabili wasanii. Lakini pia hiyo haitoshi, kuna mfuko wa uwezeshaji kupitia wasanii wetu hawa, mfuko wa sanaa na utamaduni. Sasa hivi uko katika hatua za karibuni tu kumalizika kwa ajili ya wasanii kupata fursa ya kuweza kukopa mikopo, lakini pia kuendeleza zile kazi zao.